Kampeni zimezidi kupamba moto katika kaunti ya Turkana, haswa eneo bunge la Turkana ya Kati, ambapo wagombezi wanaogombea viti tofauti tofauti wameweza kuonyesha ubabe wao na wakazi ambao wanaowaunga mkono kujitokeza kwa wingi na kuweza kuwakaribisha Mama Ruth Kuya akiwa Kambi Moto, kisha Lejo na kisha kumalizia Soweto.
Ayong Ruth Kuya, yena
Hata kama wanavyosema kwamba nabii hatambui nyumbani, Ruth Kuya ameweza kusomesha vijana kurandaranda mitaani na sasa wamepasi mitihani.
Mitihani ya mwisho ni chokoraiti ipitata kama makiso 322. Keru chokoraiti. Mere kazi bere ni fanya kamata. Sasa unajua beyo daina balo kanisa ni imbe kazi la ifanyi kimea kuchukua. Sasa ni hapa kina pa kumbukumbu, lakini beyo babo tenda mema nenda zako. Lakini abala ya sita lemu nani tende ile mema niende yangu.
Hata hivyo, Mama Ruth Kuya ameomba wote wanaowania viti tofauti tofauti kuonyesha mfano mwema kwa wakazi.
Hata nitubu na nimekubeba, maombi ifanye nini? Haiendi. Ule malaika wa pepo anakamata nini maombi yangu huko. Kwa hivyo mimi nataka malaika wa Mungu achukue maombi yangu. Eruu kuja tusameane. Hata bangesema makala ni kila kiyoji kata mari maombi yetu inaenda, hata mangake makusaidieni Eruu kura.
Upande wake, aidha, wamemtaja Festus Eruu kuwa ndiye kiongozi atakayewasaidia na kubadilisha mitaa.
Eruu tulisema hata leo kama angekuwa kansula, sisi tungetoa 10 10 tupiganie juu ya Eruu. Maana mnaona Eruu ni kitu bora, watu hawaoni kitu ile iko Eruu ndani ya roho. Eruu ni kiongozi, ni kiongozi full time. Eruu ni kiongozi. Ile tu maneno yanasinya katika upande zote ndio yanataka Eruu kuenda mbele. Lakini leo kwa nini mlipea wengine? Si muweke ile ni kama tu tumeweka hapo iwe akiba yetu ama iwe baraka yetu. Peeni Eruu. Tapea. Hata wale mliowapea hakuna mahali wamewapeleka. Pea hata Eruu leo. Hata Eruu asimame. Maana Eruu amesaliwa hapa, Eruu amesoma hapa, Eruu anasaidia makanisa hapa. Si mupatie hata Eruu leo.
Kwa upande wake, aidha, wakazi wameonyeshwa jinsi walivyokadhabika na yule kiongozi waliomchagua baada ya kumwacha debeni mwaka 2017 na kudhania kwamba hakuwa kiongozi tajika, kwani sasa imeonyesha picha dhahiri kwamba Eruu alikuwa ni kiongozi shupavu.
Ulipatia ule akaendesha gari akatembea. Ukapatia huyu, kwani hasara ni kwa Eruu peke yake? Patieni hata Eruu leo. Hata Eruu asimame. Anaweza saidia mama moja hapa.
Kiongozi huyu tajika sasa anavuma katika kaunti ya Turkana na sasa amerejea katika mtaa alikozaliwa Soweto.
Anton Chalo, Rose Muhando.
Hata hivyo, kiongozi huyu aliweza kupigia mfumo wa bottom up economic, kwani mama mboga huenda wataweza kunufaika endapo atakuwa mbunge wa Turkana ya Kati, endapo atachaguliwa na kuweza kupewa nafasi ya kuweza kuwatetea bungeni. Zuru alikozaliwa Soweto aliweza kulakiwa na mama tajika Ruth Kuya na kisha kupewa nafasi ya kuhutubia.
Kwa sababu
Aidha, wakazi waliweza kusema Turkana itakuwa salama kwa mikono ya mishonari na Festus Eruu maarufu Eruu Fresh ambaye ndiye anayewania kiti cha ubunge. Silas Rubani, Jamii Radio, saa 1 jioni.